Vijana wetu, tumekabidhiwa taifa hili na muasisi wa taifa letu likiwa salama. Hatutaruhusu taifa hili lipasuke vipande kwa watu wenye tamaa ya madaraka au choyo ya madaraka. Hatutaruhusu hata kidogo taifa hili lipasuke vipande vipande kwa watu wenye tamaa za madaraka wanaotamani kuchonganisha taifa letu liingie kwenye vurugu. Hatutakubali hata kidogo. Tumekabidhiwa taifa hili likiwa salama na baba wa taifa, na sisi tutalirithisha kwa vizazi na vizazi taifa hili likiwa salama, ili vijana wetu waweze kuona matunda ya kazi nzuri tuliyoifanya kwenye taifa letu hili. Hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali hata kidogo kwa taifa hili kuchezewa. Hatutakubali hata kidogo kwa taifa hili kwa watu wachache kutengeneza maneno ya ubaguzi na maneno ya kichochezi, ili mradi taifa hili liangukie katika mikono ambayo si salama. Taifa hili likamwage damu. Hili halitatokea na hatutaweza kuruhusu yeyote kutomasa serikali hata kidogo. Hilo halitatokea hata kidogo. Nimesema nianze na maneno haya machache kwa sababu muasisi wa taifa
Hili, baba wa taifa, wakati anaandaa na kutengeneza misingi ya taifa hili, alitutengeneza Watanzania, akatuunganisha Watanzania, akaimarisha fikra za amani na upendo kwa Watanzania, zikashuka katika damu zetu, katika fikra zetu, katika vichwa vyetu, tukaipenda Tanzania. Tanzania ikabaki katika mioyo yetu. Hayo hayakufanyika kwa bahati mbaya. Hayo aliyoyafanya baba wa taifa na waasisi wa taifa hili hayakuwa bahati mbaya hata kidogo. Hatutaweza hata kidogo kukubali mtu yeyote wa taifa hili kujaribu kulipasua taifa hili. Ninyi vijana, nendeni mkalilinde taifa hili, msikubali hata kidogo. Msiruhusu hata kidogo maneno ya kibaguzi, maneno ya kichochezi kwa taifa letu hata kidogo. Sisi wananchi wa mkoa wa Pwani, hasa Rufiji na Kibiti, tunajua tulipotoka. Ninyi mnajua madhara ya kutokuwa na amani. Ninyi mnajua. Kawaambieni Watanzania, nendeni mkawaambie Watanzania, hatutakubali hata kidogo. Tumeteseka hapa siku kadhaa, miaka kadhaa na miezi kadhaa, tukashindwa kufanya shughuli zetu kwa sababu ya amani. Amani. Sasa yule anayejaribu kutomasa tomasa serikali, hatutakubali serikali iende ikachezewe na mtu kwa kisa tu kwamba anataka madaraka. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hatutakubali. Na ninyi vijana, kalindeni taifa lenu. Msingi wa amani na utulivu ni msingi aliyotupatia baba wa taifa. Na sisi vijana wa karne hii, wale ambao tulipata bahati ya kumuona baba wa taifa, wale ambao tulishuhudia katika utawala wa baba wa taifa, alitengeneza misingi ya upendo kwa Watanzania, akaondoa maneno ya kibaguzi, akatuunganisha wamoja Watanzania tukawa kitu kimoja baada ya muungano kati ya TANU na ASP. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Vijana, nendeni mkalilinde taifa hili. Madhara yoyote ya kutokuwa na amani yatasababisha mama zetu na watoto wetu kuteseka kwenye taifa hili. Serikali inafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Serikali imekamilisha mipango mbalimbali ya miradi ya maendeleo. Rufiji mnajua tulikotoka. Nilikuwa nawaambia jana kwenye redio mpaka saa 8 nilikuwa nazungumza kwenye redio nikiwaambia Watanzania wa Rufiji, kumbukeni kule tulikotoka. Sisi wa Rufiji tukumbuke tulikotoka. Tulikuwa na vilio vya shule, kutokuwa na shule nzuri. Tulikuwa na vilio, hatuna vituo vya afya vizuri. Tulikuwa na vilio, hatuna zahanati. Tulikuwa na vilio, hatuna masoko mazuri. Tulikuwa na vilio, hatuna barabara nzuri. Tulikuwa na vilio, hatuna umeme katika maeneo yetu. Tulifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunabadilisha maisha ya Watanzania wa Rufiji. Tulifanya kazi hasa, leo tunaleta umeme. Leo hii tumeweka taa za barabarani, watoto wetu Wakati ambapo umeme umekatika, wanakaa kwenye taa hizo na wanasoma. Na mimi nimesema yako maeneo nitajenga vidawati vidogo vidogo pale, ili watoto umeme ukikatika watakaa pale, watasoma pale. Rufiji, kumbukeni tulikotoka. Leo hii tumepeleka shule mpaka Mtanange. Leo watoto wa Mtanange wanasoma. Warufiji shida yao na kiu yao ni maendeleo. Shida ya Warufiji ni maendeleo. Sasa kama ametokea rais mwanamama shupavu, amiri jeshi mkuu, akasema anajenga barabara kiwango cha lami, Nyamwage Utete lami, na tukimaliza lami tunaweka taa kama hizi ambazo wanazisegenya, tutaweka taa Nyamwage mpaka Utete. Tunakarabati barabara zetu. Hatukuwa na barabara kiwango cha lami Rufiji, tumejenga Utete, na hapa Ikwiriri tutajenga barabara kiwango cha lami, barabara za mitaa tutajenga hapa Ikwiriri. Tumekuwa na shida, akina mama wanajifungua kwa tabu kwa sababu hatuna chumba cha upasuaji. Tunakwenda kujenga chumba cha upasuaji hapa Ikwiriri. Tutaweka mashine zote za kisasa hapa Ikwiriri.